Singida United. Singida kuna kozi inayoendelea ya walimu wa mchezo wa mpira wa miguu tukiwa na mkufunzi kutoka shirikisho la mpira Tanzania TFF, lakini pia Swanzulimo ni observer, amekuwa akishiriki kwa namna moja ama nyingine kutizama kozi inaendaje. Lakini hapa ninaye Swanzulimo, labda tuambie hali halisi, unaionaje hii kozi, inatusaidiaje sisi kama taifa la Tanzania, ukiwa ni miongoni mwa walimu ambaye tayari baadhi ya timu za ligi kuu soka Tanzania bara umekuwa ukishiriki na katika ligi yetu hii kozi unaona inatupeleka wapi ama inatusaidia nini kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Wa kwanza niseme asante sana kwa ujio wako na niseme hongera kwa participant wenye wako kwenye hii course. Hii course ilikuwa organized na TFF, yes, kama jinsi ulisema iko mwalimu instructor wa TFF amekuja kuwasaidia wengine walimu wenye wako hapa. Sasa wakati alikuja kuwasaidia na mimi nikasema okay, sisi ni mpira, acha na mimi niende nihudhurie na wenzangu nisikie kitu kinakwendaje. No, hii course ni nzuri sana kwa kuwa wakati tulianza course alikuja TD Technical Director wa TFF Oscar Milambo alikuja akasema kama Tanzania kuna plani ya kitaifa yenye wanataka kutengeneza tuwe na philosophy moja, isa vile tuwe na kadi moja ya kucheza mpira Tanzania nzima, na hiyo itatubeba wapi? Itatubeba kwenda kufika kwenye timu ya taifa. Kutaka timu ya taifa isiwe na matatizo, tuwe na identity, tuwe na mila yetu Tanzania kisi tunacheza mpira. Kama kisi unajua kuna Brazil inacheza mpira wao, France na nini. Tanzania ndio wanataka kutengeneza hicho kitu, na hicho kitu hakitotokea au hakitowezekana kama hakuna walimu. Na most of the time tunaangaliaga walimu wa Yanga, Simba, hizi timu kubwa ziko VPL. Lakini nikiona kama TFF wamefanya kitendo kizuri kuanza kuangalia watu wenye wanapiga au watu wanakuja kutengeneza watoto. So nimekaa chini, niko na siku zenye niko nakaa na hii course kama observer, naangalia naona kama hii itasaidia sana mpira wa Tanzania, kwa kuwa mpira leo ni unakuwa more kisayansi. Sasa vile leo kama uliona kwenye class tulikuwa watu wanazungumzia lot aerobic, anaerobic and whatever, zile lot kutaka watu wajue ule mipangilio na nini. Unaona, hawa ndio wanakwenda shuleni kutengeneza watoto na nini. So all in all naweza kusema kama hii course ina faida sana sana tena mno kwa mpira wa Tanzania. Kama mikoa yote watafanya hivi itakuwa vizuri. Pointi yangu nilikuwa nazungumzia ni ingine ni moja. Hii course.